Toweni Ruto tuwatambue. Jana nimesikia Ruto, nimesikia gazeti nyingine imeandika ati Ruto anataka kuuza Kenya Pipeline. Ruto, uza kila kitu. Uza mahali usiuze country bus mahali Mjaluo na Mluo anapatia gari akienda nyumbani.
Uza Kenya yote,
Na pia ikienda mbaya, uza, nitapanda gari Kangemi.
uza Kenya yote,
Ikienda mbaya uza.
uza yote.
Si ati kila kitu Jaluo, Jaluo, Jaluo. Ati pipeline inataka kuuzwa, ati yo isiuzwe. Juzi hapa Ruto alikuwa anataka kuuza airport. Wakasema ati airport isiuzwe. Ati mtu mwenye anapinga airport isiuzwe ni Kikuyu. Mwenye hana airport kwao. Airport inafanya nini Mount Kenya?
Hawana shamba kwao,
Na Wakikuyu hawana shamba kwao.
hawana shamba kwao.
Na wapandangi ndege. Ndege inaenda wapi Mount Kenya? Othaya ndege inaenda kufanya nini? Alafu hao pia wanapinga ati oh, Ruto siuze airport. Airport ni yetu, si Wajaluo tunapandaga ndege. Na tumekubali Ruto auze. Watu wengine wenye pia wanafaa kupinga airport isiuzwe ni Waluya. Waluya pia ni watu wazuri. Shida yao ni moja. Tuliwajengea airport wakawacha sai ng'ombe ninakula huko. Waluya nyinyi pia msitupime akili. Muliitisha airport na muna ndege. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. William Samoei Ruto, nimeona umepea mama yetu kazi. Na mama Ida nilijua lazima apewe kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Pewa ambassador.
Huyo ndio mama ya Kenya, huyo ndio mama ya Kenya. Mimi nataka niulize Wakristo wenye wako hapa. Kama Bikira Maria ndiye tu kuona. Na ukitaka kuomba Mungu kitu, unaomba through Maria Mtakatifu. Akuombee kwa baba yetu Mungu. Na Raila ndiye alikuwa bibi ya Mesaya wetu. Mbona asipewe kazi? Ruto pea mama Ida kazi. Hata kama ni kazi ya kutembea tu kwa State House. Anakuja akikutembelea akikunywa chai 10 million. Ushuru isanywe Mount Kenya. Lipa huyo mama.
Gakuya, Gakuya.
Lipa huyo mama. Yes. Hii Kenya sasa hivi, Mr. Speaker, hatutaki mchezo. William Samoei Ruto, pea Winnie Odinga kazi. So, pea Winnie Odinga kazi. Pea Winnie kazi, nyang'anya ya Yala. Ile Yala hatutaki. Ile haina pesa.
Iyala, Iyala.
Yala. Tunataka umpe tu kazi. Bora tu anaweza kuja asalimie Chelen Ruto. 10 million.
Selina ndio ni bibi yangu,
Ushuru chanya Mount Kenya. Kikuyu amuka asubuhi enda Muthurwa. Ushuru yako ilipe Winnie na ilipe Mama Ida. Wewe usiulize pahali ushuru naenda. Bora tu umelipa. Ruto, ushuru ya Mama Ida na Winnie Odinga. Fungua pochi la biashara mahali Kikuyu hawezi rifasi.
Hata kiberiti nunulie na pochi,
Hata kiberiti Kikuyu akitaka nunua ya pochi la biashara.
nunulie na pochi.
Akinunua inatoa William Samoei Ruto Odhiambo. Kwa sababu Mr. Speaker, hii Kenya namalizia, hii Kenya tunataka sheria ipitishwe hapa kotini. Before kura ipigwe, IEBC wakuje na madaktari wa Mathare wale wa kutibu wenda wazimu. Unapimwa, ikipatikana kuna akili timamu ndio unaruhusiwa kupiga kura. Watu wa Mount Kenya wapimwe, au watu wote wanatolewa kwa laini hawatapiga kura. Juu ni wenda wazimu. Hawa ndio kila time wanapigia president wenye wa Kenya wataki. Hao ndio walipigia Kibaki. Hao ndio wakapigia Uhuru Kenyatta mlevi. Hao ndio tena wakapigia Ruto. Alafu wanasema ati tutatoa. Mtu wa chairman wa IEBC, hiyo sheria iwekwe kwa bunge.
Tuwape fea, tuwape fea,
Kenya akitaka kupiga kura apimwe akili, patikana akili yake iko sawa.
tuwape fea waende, tuwape fea.
Hao kina songa songa wapimwe yote. Wapimwe hii watu kama hao wa Kisumu, sijui mjukuu wa bunduki, sijui Nuru Okanga, pima yote waingize magari.
Gavana Nairobi.
Kwa sababu gavana wa Nairobi hatutaki huyu bubu.
Wewe,
Huyu bubu hatutaki.
achana na Sakaja.
Ati Bazenga.
Tulimchagua, hajawahi ongea kwa bunge hata siku moja, na hiyo ndio kazi ya ubunge. Halafu sasa anadanza tumbo kubwa, tumbo kubwa, halafu anasema anataka gavana. Gavana hebu simame Kirinyaga ya Nairobi hapa tukutaki. Nairobi tunataka Mama Agnes Kakure, ndio mama mwenye ako na sura safi. Kakure oye! Kakure oye! Kakure oye! Mr. Speaker, order, order. Order. Order, order. Kidogo. Mr. Speaker, oya nani kidogo. Niheshimu tu. Mr. Speaker, oya. Mr. Speaker, nataka nikuulize. Hii ndani nyuma ya kamera. Hii ni bunge. Na wakati mtu anaongea hapa, kama unaona kitu anasema ni mbaya, kuja urespond hapa. Si kuweko hapa, hii si soko. Ati mpaka huyu mwenye amemaliza university pia na echo Mr. Speaker. Mr. Speaker, umejua Mr. Speaker, hii kukaa kwa kuongea na hariza. Oya, hii ni bunge my friend. Ukitaka kuongea kuja uchukue kamera. Wacha kuweko hapa hii. Huu ni nani?